Hola.
Bongo Zozo. Vipi? Tunaenda kukomboa pointi zetu tulizoibiwa jana.
Taifa Stars imesafiri leo kuelekea nchini Benini ambapo wameondoka saa 6 kamili ya mchana jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Mwalimu Nyerere International Airport, ambapo kuelekea kule nchini Benini ambapo wameondoka na shirika la ndege la Air Tanzania, ndege aina ya Airbus ambayo imekodiwa na shirikisho la mpira Tanzania TFF kuhakikisha kwamba timu hiyo inasafiri salama na kufika pale nchini Benini, inaondoka bila bughudha yoyote kuhakikisha wanafika kule nchini Benini na kuweza kucheza mchezo wao utakuwa tarehe 10 mwezi wa 10 2020, kwa maana kwamba itakuwa mwezi huu. Kwa hiyo Taifa Stars imeshaondoka sasa, inahakikisha ifike huko na baadaye kuweza kucheza mchezo huo na Benini ambao mchezo utakuwa tarehe 10 siku ya Jumapili. Baada ya kucheza mchezo, Taifa Stars italazimika kurudi Tanzania na kuweza kuja kukutana tena na Madagascar ambapo watacheza mchezo na pia watacheza mchezo na Kongo. Hiyo ndio michezo miwili ambayo imebakia ya Tanzania. Kwa hiyo mpaka sasa Taifa Stars ana pointi 5, ana pointi 4 kumlazi, na DRC Congo yeye ana pointi 5 na Benin ana pointi 7 na Madagascar yeye hana pointi. Mchezo wa kwanza Tanzania ilicheza na Kongo ambapo ilitoka draw, iliweza kupata pointi 1, na mchezo wa pili mcheza na Madagascar ambayo iliweza kushinda 2-3 na ikapata pointi 3, kwa hiyo ikawa na pointi 4. Na sasa wamejua na jana wamecheza mchezo na Benini na baadaye wakawa wana pointi, wameweza kufungwa na kubakia na pointi 4. Kwa hivyo mtu wa kwanza ni Benini ambaye ana pointi 7 na mtu wa pili DRC Congo ambaye yeye ana pointi 5 na mtu wa tatu ni Taifa Stars ambaye yeye ana pointi 4 na mwisho ni Madagascar ambaye yeye hana pointi hata moja. Kwa hivyo Taifa Stars sasa itakwenda kurusha karata yake nyingine ugenini ikicheza mchezo dhidi ya Benini. Kama itashinda maana itakuwa na pointi 7 na kuweza kulingana pointi na Benin, lakini kama itafungwa basi itabaki na pointi hizo hizo 4, au kama draw, kwa sababu hata ikitoa draw itakuwa si mbaya sana kwa Taifa Stars, kwa sababu tayari inakuwa na pointi 5, analingana na nani? Wanalingana na Kongo ambaye Kongo naye pia inategemea akicheza na Madagascar nyumbani kwake, itategemea nani ataibuka mshindi. Lakini kama Taifa Stars itatoa draw alafu ikaja ikacheza mchezo na Madagascar, maana tayari itakuwa na pointi 8. Kwa hivyo hata wataangalia sasa hapo nani mwenye pointi nyingi. Lakini Taifa Stars itacheza mchezo huo na Benini tarehe 10 mwezi wa 10 nchini Benin, na Taifa Stars imeshaondoka leo saa 6 kamili kuelekea huko nchini Benini. Lakini pia itacheza mchezo na Congo DRC nyumbani tarehe 13, itakuwa tarehe 13 katika uwanja wa Mkapa, itacheza na DRC Congo mchezo wa marudiano huu, mwanzoni ilitoka draw, alafu baada ya hapo tarehe 16 Tanzania itasafiri sasa kuelekea nchini Madagascar na kuweza kucheza mchezo na Madagascar ambao ndio utakuwa wa mwisho katika kundi hili katika qualification second stage. Kwa hiyo ni kusubiri na kuiombea Taifa Stars icheze vizuri, kwa sababu leo kama unavyojua leo ni Ijumaa na kesho Jumamosi. Kwa hiyo watakaa kesho tu, kwa sababu leo ni siku ya safari, watafika leo leo. Kesho ni siku ya kupumzika, wakipumzika kesho ina maana kwamba kesho kutwa Jumapili wanatakiwa wacheze mchezo na Benini, na baada ya kucheza mchezo kesho yake ambayo itakuwa tarehe 11 wanatakiwa waondoke nchini Benini na kufika Tanzania tarehe 11, na tarehe watakaa tarehe 12, 13 tena watakutana na mchezo na DRC Congo, na baada ya hapo watacheza mchezo wa DRC Congo tarehe 13, tarehe 14 wanatakiwa waondoke Tanzania kuelekea nchini Madagascar, watafika tarehe 14 hiyo hiyo, tarehe 15 watapumzika, tarehe 16 wataingia dimbani kumenyana dhidi ya Madagascar. Kwa hiyo hiyo ndio mambo yalivyo kwa sasa. Taifa Stars na pointi 4, DRC Congo na pointi 5 ambaye ndo wa pili, alafu mtu wa kwanza ni Benin ambaye ana pointi 7 baada ya kucheza mchezo yake na kuweza kutumia vizuri nafasi na kuweza kushinda. Kwa hiyo sasa katika kundi letu hili ni kwamba Benin anaongoza pointi 7, amecheza michezo mitatu na kuweza kushinda michezo miwili, akadraw mchezo mmoja, na pia Kongo yeye amecheza michezo mitatu Katika michezo mitatu ameweza kudraw mchezo mmoja, ameshinda, ameweza kudraw mchezo mmoja, lakini baadaye akaja akashinda mchezo mmoja. Kwa hivyo tayari amedraw michezo miwili, ameshinda mchezo mmoja huyu Kongo. Na Tanzania ameweza kucheza michezo mitatu, ameweza kudraw mchezo mmoja, ameshinda mchezo mmoja. Huyu Madagascar yeye amecheza michezo mitatu na ameweza kufungwa michezo yote mitatu, hajaweza kutoa draw yoyote. Lakini pia kwamba michezo mingine ambayo ilichezwa hapo jana ni kati ya Liberia amecheza na Cape Verde, ambapo Liberia aliweza kushinda moja, aliweza kufungwa goli 1-2. Na mchezo mwingine pia Equatorial Guinea ambayo alicheza na Zambia, ambayo Equatorial Guinea aliweza kushinda goli 2-0. Nigeria pia wamecheza na Central Africa, ambayo Nigeria pia aliweza kufungwa goli 1-0. Rwanda na Uganda pia walicheza na Uganda aliweza kuibuka goli 1-0. Mali na Kenya, ambapo Mali iliweza kumdundika Kenya mabao 5-0. Lakini mchezo mwingine pia kulikuwa Tunisia na Mauritania, ambapo Tunisia iliweza kushinda goli 3-0. Hiyo ndio michezo ambayo ilichezwa hapo jana. Lakini pia leo kuna michezo mingine, kuna michezo sita ambayo itachezwa. Malawi atacheza na Ivory Coast, Angola atacheza na Gaboni, Cameroon atacheza na Mozambiki, Algeria atacheza na Niger, Djibouti atacheza na Burkina Faso, Egypt atacheza na Libya, ambao ndio watacheza mchezo huu. Utakuwa mechi ya mwisho hii kwa siku ya leo, ambapo katika kundi lao la Egypt, Libya anaongoza na pointi 6 na Egypt na pointi 4 na Gabon na pointi 1 na Angola hana pointi hata moja. Katika michezo miwili Libya ameweza kushinda michezo yake yote miwili na kuweza kupata pointi 6, na Egypt yeye katika michezo miwili amedraw mchezo mmoja na ameshinda mchezo mmoja. Gabon yeye katika michezo miwili amedraw mchezo mmoja, amepoteza mmoja, na Angola katika michezo miwili ameweza kufungwa michezo yote miwili, na katika michezo miwili yote amefungwa goli moja moja. Kwa hivyo anafungwa goli 2 kwa sasa. Kwa hiyo ndio kundi ambalo hili ni kundi ambalo ni kundi hii ni kundi F la Misri na Libya. Kwa hiyo itakuwa mchezo mzito kati ya Libya na Egypt, kwa sababu kama unavyoona Libya ameweza kushinda michezo miwili na ana pointi 6. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu ngumu sana kwa usiku wa leo. Itakuwa mechi majira saa 4. Na mchezo mwingine kati ya Malawi watacheza na Ivory Coast, lakini katika kundi lao ni kwamba Ivory Coast ana pointi 4, amecheza michezo miwili, amefunga mmoja, amedraw mmoja. Cameroon pia amecheza michezo miwili, amefungwa mmoja, ameshinda mchezo mmoja. Malawi pia amecheza michezo miwili, amefungwa mmoja, ameshinda mmoja. Na Mozambiki amecheza michezo miwili, amefungwa mmoja, amedraw mmoja. Kwa hiyo hiyo ndio listi na jinsi ambavyo makundi yalivyokaa. Hili ni kundi D, ambayo ndio mchezo ambaye inachezwa siku ya leo. Inachezwa mchezo siku ya leo, lakini pia kesho kuna michezo mingine itachezwa. Ethiopia atacheza na South Africa, Guinea Bissau, huyu ni Guinea atacheza na Sudani, Ghana atacheza na Zimbabwe, Togo atacheza na Congo, Guinea Bissau atacheza na Morocco na Senegal atacheza na Namibia. Kwa hiyo ndio listi na jinsi mechi za kufuzu kombe la dunia 2022 nchini Katari zilivyo katika nilivyoweza kusomea. Kwa sasa hatuna cha ziada. Hii ni Real Media, endelea kutizama channel yako bora ya Real Media. Kwa sasa bye bye.